Wapi watu wa kamera? There is nobody who should take a photo from that moment onwards. Tukikushika huku saa 5 ceremony inaendelea huku, na wewe ndio unaambia graduate wako, "Kaa vizuri nipige picha," sijui mumeenda kwa V8 pale, ameshika V8 hivi ndio mnapigwa picha, you will be arrested. Hebu niitie yule cameraman. Ita huyo cameraman wa ombi, mwambie akuje hapa. Hii compound si yako, hii ni ya university. Tomorrow you will be arrested. Your items will be confiscated.
Nataka kuongea na wase wenye wana take advantage of this festive season kufanya kuuza their products, kwenda kwa events, ma graduation, birthday parties, wanaenda kwa maharusi just to get an extra dollar. Manze, hii ni time ya kuvuna kwao, lakini nataka kuongea kitu moja pia. I've been in several institutions sahi of higher learning na kuna risks zingine na unafaa kuona sana kama maybe unataka kutake hizo risks ama maybe you want to review how you think about this going to these places, na kama hujajipanga sana sana, hii inakuja kama maybe una pesa ya kuingia pale na unaenda kufanya business. Nimeona kuna ma universities zingine ziko lenient na kuna ma universities zingine haziko lenient to people wenye wanaenda kufanya biashara huko bila idhini. Many universities wanauliza hata pesa kama 2000, they charge you like 1500. Sijaona wenye wanashukia 1500, lakini kuna wenye pia hawacharge anything, unaingia tu pale hivyo. Hao wenye wanacharge saa zingine sana sana, nataka kuongea na maphotographer sana. Hao wenye wanacharge, unasikianga photographers wanachajiwa around 2000, 1500, na wase wengine saa zingine unaweza enda pale na hujajipanga. Mtu unaanza kwenda pale, three things inaweza happen to you kama utaingia hizi universities na hujajipanga kulipa hizo do. Mashini yako inaweza kuwa confiscated, like your tripod, your camera, na inaweza kuwa police case. Number two, wanaweza kuchukulia hizi kamera na tripod mpaka time yenye event inaisha ndio wakurudishie. Unaona hapo utakuwa umeenda hasara pia juu sasa assume maybe ulikuwa umetoka Mombasa umekuja mpaka Nairobi, ama umetoka Nairobi umeenda Kisumu kwenda kushoot na ati kamera imeshikwa, so inabidi sasa hata ya fare umeungua, like ni risk ingine hatari sana, inafaa uangalie hapo. Number 3, kuna hao polisi wenye wanakuanga ndani wenye wanajaribu kushika watu wenye wajalipa, na utapata hao maaskari wenye wako ndani ya hizi universities wenye wamepewa hizo mandate ya kuchunga, kuangalia nani wanafanya illegal business, wanataka hongo, na sana sana si ati ukipea mmoja mwingine amejua zi. Ukipea mmoja 100 sahii, mwingine utaenda kumpea tuso, mwingine atakwambia mi sishuki chini ya punch. So itakuwa tu like wewe ndio unajicheza, utakuwa una make money, lakini sasa unafanya kupeana kama hongo. Number 4, unaweza shikwa for trespass na the institution and that's a criminal offense. So manze, saa zile una risk mambo, unafaa ujue sana na ukae rada. Like hizi vitu wase wanafaa tu kuelewa na usi like take to account hizi mambo manze. Juu angalia wase kama wasahii nikiwaongelesha hivi, hao ni wase walikuwa UAE na unaona wameshikwa. Kuna kamera ilienda hapo ya msee alinunua 150,000, imagine it's a Canon camera worth around 150,000, unaona, na ajui sasa kama it's a police matter, the institution imeichukua, wamemwambia tu we kuja tu baada ya event imeisha ndio tunaweza angalia matter yako. Hmm? Na wase unaona wameinvest in photography wako kama mtu sita, just look, unapata wamekuwa stressed, wamekuwa stranded just for kitu unaweza fanya ku avoid kwa kulipa tu hiyo 2000, ama maybe utumie ujanja tu zako zingine, lakini hakikisha tu kamera haijachukuliwa manzee. Like hiyo ni jembe yako, like utashoot aje bila hizo kamera? Hmm? Kamera worth all that money manzee, si unaona hapo utakuwa unajicheza. So saa zile unachukua risk, hakikisha unachukua risk yenye unaona yenyewe hapa like sitakuwa na risk sana, na kama na risk sana there is a way out of this. Unaniget? Na sana sana kama unaenda kwa event, jaribu hata kuuliza wenye wamekuwa huko the other years how these institutions handle people who go there to do business na hawana idhini. Usiende tu blindly, do a bit of research manze, utasaidika sana man. Just this video yenye mko about kuona hii ya Zetech University, tulikuwa tunapewa hizi stern instruction na stern warnings ya wase wenye watakuwa na break hizi laws manze, na ujue tu kama kuna regulations zimewekwa, kuna wase wata break hizo regulations na rules na wata act as an example to others. Juu sasa the university has to act on them. Haziwezi kuwa tu zinaweka rules zenye si ati hazifuatwi. So muangalie sana na msikie hii conversation venye ilikuwa manzee.
Hiyo ni utoto, hiyo si ya level yetu. Hiyo utoe upeleke mahali inafanyangwa, mahali sijui ni wapi. Hiyo usiweke hapa. Ati unaniona unanihepa hivi, nikitani hivi una tafadhali, please save us from that. Sisi we are not used to that. Hebu niitie yule cameraman. Ita huyo cameraman wa ombi, mwambie akuje hapa. Nani? Hawa watu wanamuona hapa, mwambie akuje hapa. So mi nataka tufanye.
Biashara na utaratibu na heshima. Because wewe unatafutia, uko hapa kufanya nini? Si watoto unatafutia? Haya, mimi nataka nimwage unga yangu. I'm also at the instruction. I am an officer of the university. So I'm at the instructions also. Kuna mtu ananitawala. Are we together? Si mlipewa barua na Jaraba? Kuna mtu anatawala Jaraba na kuna sheria ya hiyo barua. Sasa hizi ndizo sheria. Jaraba hapo ako hapa ndiye ako na ofisi yenye inapeana barua ya kufanya, wacha niite hawking, ya kuhawk hizo services hapa. Hawa watu wote unaona wanauza chakula, wanauza anything, wanapiga picha, whatever they are selling. Hawa watu wote wamepitia kwa mikono ya Jaraba and Jaraba knows them. Jaraba knows them. Ephraim kuja. Jaraba anawajua. Kwa hivyo ikiwa uko hapa, na tafadhali unisikize vizuri. Leo ninaongea, kesho hata si mimi nitaongea na wewe. Na tunajua hata mnahonga polisi ndio muingie, hiyo tunajua. Tunaleta officers wa Kanjo wa enforcement hapa, najua mtawahonga, lakini nataka tusikizane tu kitu. Wewe tumia Ukenya yote yenye iko ndani yako kusurvive. Utumie Ukenya yote, lakini usipitane na utaratibu wa university, kwa sababu when you are inside this compound, you are inside the university and you are automatically bound by the terms and conditions of this compound. Hii compound si yako, hii ni ya university. So ukiwa ndani hapa huwezi fanya chenye unataka. Hata sisi na ni officers wa university hatufanyagi chenye tunataka. Hapa kuna sheria. Sheria ya kwanza, kesho. Ke? Ikiwa nani ako na barua? Nionyeshe hiyo barua. Ndio muende mlale mkizitengeneza, kuja mtuonyeshe kesho. Mnajua mambo ya cyber, hata stamp mtatengeneza. Hii ndio barua. Nataka kuonyesha ndio ulale ukitengeneza, utuonyeshe kesho. Sawa? Ikiwa huna hii barua original, sio copy na sio colored photocopy. Ikiwa hauna hii barua kesho usiingie ndani ya university, kwa sababu nitahakikisha umelala ndani under sheria ya trespass. Ikiwa unataka barua, Jaraba ako hapa, umuulize barua inapatianwa aje. Jaraba ndiye huyu. Ikiwa huoni Jaraba ndiye huyu, andika barua yako. Hii barua, it is each letter with a person. Hakuna barua iko na watu wawili ama kunayo Jaraba. Nataka uambie tu hapa, ikiwa iko ubadilishe hiyo statement.
Barua ya maua ya ule mtu mwenye alikuja before October ishe, ilikuwa na watu wawili. Barua imeandikwa,
Wameandikwa hapo, hao watu wameandikwa. Barua hii, barua nasikia wale watu walikuja before October. Kuna barua iko na watu wangapi? Na wameandikwa wapi? Wameandikwa kwa barua.
imeandikwa you are allowed to have one stamp. Kama haijaandikwa you are allowed, you cannot have.
Now, mimi huyo one nataka mwenye ako na huyo one akuje kwangu. Hiyo jina iandikwe hapa, usign na ustamp. Mi sita deal na huyu na huyu, mi nita deal na jina na kitambulisho. Because tomorrow you will be arrested. Your items will be confiscated. If that is done, usituulize maswali. And that is why I'm telling you openly here. Usituletee story, usituulize, usiseme tumekuharass, nothing. Na mimi nataka tuelewane. If you don't have any authority of this letter tomorrow, usikanyage anywhere inside the university. Hiyo ni jambo moja.
Wale wa 10, kama uko na team, I know nimeitisha, kama uko na team, uhakikishe nimechukua timu yako, nimeandika list na nimestamp team kwa list yako.
Kuna wale watu wanapika, so unakuta mtu ako na watu watatu wanne wanapika, ako na barua moja, hizo majina za watu wake lazima ziandikwe.
Na unaandika jina na ID. What does that mean? Mimi nikitaka kujua kama wewe ndiye Jane Wanjiru, unanipatia ID. Usikuje kuniambia sikubeba ID, usinipatie photocopy ya ID, usinipatie ID umepiga picha, all that we treat it as nonsense. Na tutakushika. Na nimekwambia leo mimi ndiye nakuongelesha. Kesho I will not be anywhere. Utakuwa una deal na other agents. Point number 2, nimesema ikiwa una barua usiingie wapi? Usiingie hapa. Number 2, ikiwa umepewa barua na unafaa uprovide your services, there is a designated area where you should do that. And there is a designated time where you should do that. Kuna mahali umetengewa Jaramba. Hebu ambia watu wanauza maua na hizo vitu zingine, hebu waonyesha wewe mwenyewe mahali wanafaa kuwa.
Unafaa kuuzia ile line ndio ya biashara.
Zile tents.
Na hapo juu ya tent watu wa maua huwa wanaweka huku mbele, lakini hapo kesho usiingie kwa hii line yote, hii side yote kuja hivyo.
Asivuke barabara. Tumesikizana?
Na kuna wengine wanaweza uzia parking, msijazane mahali pamoja.
Hivi ya parking gani?
Si kuna ile side watu wanaingia.
Huko watu hawaruhusiwi.
Oh, ni huko.
Huko hakuna watu.
Oh. Ah, okay.
Hiyo ni parking, hata driver abaki kwa gari huko.
Ah, okay.
Anatoka. Ngozi utabakisha driver huko kwa gari ukute gari ziliibiwa. Wale watu wote wanatoka huko wanapitia ile path ama ile ingine pale wakiingia huku kwa tent. So ikiwa unauza hizo vitu zote, ile barabara usivuke kuja na huko. Sababu watu wote wataingia kwa hii tent, watapitia kwa hii uwanja. Entrance ni ile. Unaona ile gate A? Kila mtu atapitia hiyo gate A. Mwenye hatapita gate A atapitia gate C na atateremkia pale apande. Hii barabara itakuwa imefungwa kutoka pale. So hakuna mtu atatumia barabara. Tunaelewana? Kwa hivyo watu wote watatumia ile side ya uwanja. So watakuja wakipitia huko kwenu wakikuja hapa. So mimi sai kukuona ukikuja kutafuta customer huku, tutashika hiyo barua yako, we will revoke it there and we will eject you. Because there is a university of order. There is a university of decency. This is a professional university. Hata wewe unaona vile tumekaa huku, si ndio? Unaona huku kama kuna disorder? Unaona madhogodhanio hapa? Usilete madhogodhanio hapa. Sababu pia ni university yako, si ni kweli? Kwani wewe huwezi somea hapa? Mtoto wako hawezi somea hapa? So usilete madhogodhanio hapa. Sisi hatunaga madhogodhanio. Hatunaga disorder. That is why sisi tunaona disorder, we get mad. We are not used to that. Na pia hata wewe ikiwa unataka kuuza maua, unataka kila mtu alete maua mahali huko, sasa hata ushindwe kuuza. We want order. Be professional bwana. Na ikiwa huna barua, ujue mwenye hana barua anakuja kukula biashara yako kwa sababu wewe umelipia hiyo barua na yeye hajalipa. Why are you allowing him? Ama Jaraba ulipishi?
Inalipwa
Haya, waambie unalipisha pesa ngapi wenye hawana barua?
maua inalipwa 1000 per head. Picha inalipwa for students 1500, non-students 2000 per camera.
Tunaelewana? Maua ni
Lakini wa tent ilikuwa tofauti.
tent, hiyo ni tofauti.
Tent bei yake ilikuwa tofauti.
20 ni 10,000.
Chakula wale wenye wako na zinaitwaje?
Photo booth na kila kitu.
Hizo booths, ice na nini yote ilikuwa na bei tofauti.
Hizo zote ziko na bei tofauti. So whatever you want to sell, mwenye anauza ni nani? Ni Jaraba. Haya, tumesema mambo ya barua, tumesema mambo ya mahali unapigia picha. Jambo lingine, time. Ta? Wakati ceremony inaanza, na ceremony itaanza saa 2 kamili. Wakati ceremony inaanza, na msijali, msikuwe na haraka hazina maana. Hii compound kesho tuna expect 15,000 people. Kwani utakuwa umelaaniwa, hutaweza kuuzia watu kwa 15,000 na utakuwa na customer? Si hao watu ni wengi sana. So hiyo msukumano na Kiperepere mingi ni ya nini? Si utulie uuze vitu zako pole pole na umepewa nafasi. Are we together? That is what I'm telling you. Sisi tunaona hii mambo tuna kichwa ina clog, tunashindwa kufikiria. We are not used to disorder. Now, as long as the ceremony has started, the ceremony will start with a procession. Ikiingia hapa. Ishaanza hivi. Cameraman. Wapi watu wa kamera? There is nobody who should take a photo from that moment onwards. Tukikushika huku saa 5, ceremony inaendelea huku, na wewe ndio unaambia graduate wako kaa vizuri nipige picha, sijui mumeenda kwa V8 pale, ameshika V8 hivi ndio mnapigwa picha, you will be arrested. Let me just put it plainly, you will be arrested. Wewe hutatumwa nje, utashikwa. Kwa sababu nyinyi ndio mnafanya graduates watoke huku wakuja wajienjoy huku, sasa kupigwa picha na ceremony yao inaendelea huku. Ceremony iko huku. Ikiwa uko na barua, unajua mahali barua yako imepewa ruhusa. After graduation, after washareleasiwa, sasa mko free kupigia picha anywhere. Hata mkitaka kupanda juu ya building, mupige wetaidia yote na vika yote, mupige picha. After graduate, kuna mahali itafika mreleasiwe, watu waanze kupigwa picha, wale watu wameona watu wao waone, wa celebrate, muwapige picha. Hao watu wote mtawapeleka wapi? Si mtapiga picha mchoke? Hatutaki watu wanatoa chakula pale, wanavuka ati kumetulia, wanakuja kuanza kuuza hizo vitu. Tutakushika tu mahali utaenda, sisi hatuko. Wewe ulishikiwa mahali haukufaa kuwa. Wewe ni Mkenya, utatibiwa kama Wakenya wengine. Mimi ukishikwa huku na kanjo, watu wa county government ati kamera yako imeharibiwa, that is your business. Where you are and what you are doing. In fact, I should be a witness that you are trespassing. So staki. Nataka kuambia tu mapema star. Kuna ceremony itafanyiwa ndani ya building. Kuna unveiling of some bricks huko ndani. So kabla ya ceremony kuisha mpaka hiyo bandi itoke hapa irudishe watu huko, hiyo ceremony ifanywe. Inside that building is a no-go zone. You should not go inside there. After ceremony na nini, watu sasa watawaita mpigiwe picha huko ndani. Kuna kauwanja hapo ndani very beautiful. Sasa ukiitwa hapo mtaitwa. Pale kwa VIP nimesema we are going to seal with the tapes. Ukiona mahali ni sealed, sasa kuona watu wanafanya hivi ati sasa apige kapicha kamoja atoke. Alafu hii tabia ingine mko nayo, nakwambia kitu unaniambia ati goja kidogo. Sisi hatujuagi kugoja. Mimi nikikwambia hivyo, the next thing ni action. It is either you act or I act. Hatunanga maneno mingi. Hatutaki watu wanakuja huku kuuza bangi. Hatutaki watu wanakuja kuuza mihadarati hapa. Hatutaki watu wanakuja kuuza pombe. Hatutaki watu wanakuja kuvandalize vitu huku. Shaiona watu wanakuja naangalia ile gari iliachwa bila kufunga kioo. Hatutaki hiyo maneno. If you don't have an ID, national ID, original ile ulipewa na serikali ya Kenya, usikanyage hapa ndani because we will treat you as a suspect. Na mwenye atakushika sasa, wewe usiulize atakuwa ametoka wapi, because we have police officers with uniform, plain clothes, county government officers, our own staff, you don't know them. Nataka kupeana instructions za hii barabara kutoka hapa, actually kutoka pale chini, pale gate ya kuingia Mangu Staff Quarters, all the way mpaka gate C. That road should not have hawking because that is the route where our guests wanna pass. There will be a lot of traffic there. Usigojee hawa students pale, unajua wengine wanakuja mguu. We are not going to allow you to sell your wares along that route. We will not allow you. Because, now, and you know by the way why we don't allow you? It is because you are disorderly. Tunawaambia mtapanga laini hapa, wewe ukipanga hapa, mimi nikikuja napanga mbele yako. So sitaki uuze, na wewe unakasirika, unakuja unapanga mbele yangu. So tunakuta tumekula barabara yo. Sasa nimewaambia hiyo mambo sisi hatuelewangi, we don't know how to deal with such.
So the best way is to avoid. Tumepeana kazi hapo, mkuje muuzie hapa kwa barabara, hatutaruhusu. Kwa hivyo in the morning security agencies will be there. Na nikisema morning nasema kutoka saa 6 ya usiku. Unajua tunawajua mnajipakaga 3 am. So mkitolewa uanze kusema mnaharasiwa. Sasa kesho mtaharasiwa, lakini mtatoka. Tunaelewana? Unajua hata sisi ni Wakenya, kwani mnafikiria sisi ni nani? Hatujaanguka hapa, tumelelewa hii Kenya, hata hii michezo tunachezanga hata sisi. So, ati
Mlicheza michezo kama hii?
ai, kwani unaniona kama mimi ni nani? Eh? Ni hapa naongea Kizungu bwana. Mimi ni Mkenya, mimi ni hustler kama wewe. So now na unajua nyinyi nawaongelesha hapa, kesho mtaanza kuniambia sio sisi, hao ni wengine. Hii mambo yote tunaelewa. We are not new.
Njoroge ya Masimu, hawa ni wenye wanaingia ndani.
Wenye hata hawataingia.
Wako hapa.
Si wenye hawana barua bado wako hapa.
Kuna swali niko nayo, wameonyeshwa area yao ya kuuzia?
Tumeonyesha hapa. Wewe umekuja baadaye. Tumeonyesha mahali hapa wanauzia.
Hakuna, hatutawapata hapa.
Sio tumesema watashikwa. Wewe umekuja nishasema hiyo. Sasa hii barabara yote hakuna kuuzia. Ukitaka kuuza asubuhi, acha niwasaidie. Sasa mimi nimewaambia nyinyi ndio mnanikasirisha. Mimi nimewapea ruhusa ya kufanya kazi. Lakini nyinyi ndio mnanikasiri. Unaona pale kwa underpass. Hapo kusaidia underpass kuna nyasi hapo. Hapo ndio mnawekanga vitu. Kimbia hapo asubuhi, panga vitu zako hapo, hakuna mtu atakutoa. Hapo utauza vizuri. Sababu ile parking iko huko ndani Mang'u, hapa ndani ya Mang'u Star Parking. Watu wanapakiki gari hapo, wanatoka. Wanakuja hapo, wananunua vitu. Na unajua hapo hakuna gari zinaenda Witeithie sasa kumefungwa. So hapo kuota ni free. Siuuzie vitu zako hapo. Ceremony ishaanza. Simkuja hii Tora Road. Unaona hii barabara imevuka hapa. Hii kutoka kwa gate hapo. Simpange vitu zenu hapo. Watu wote watatokea hapo. You sell all those things to all those people. Tunaelewana? Kwa sababu najua naongeresha 10% ya wale hawkers watakuja. Unajua kesho nitakuwa na another 3000 na tunajua wanatokaga mpaka Narok.
Kwa safari sana.
Tunajua hata kuna mwingine last year alikuwa ametoka Mombasa kuja kufanya hawking. I think hata nitaacha kazi nikuje nifanye hawking. Unakaa iko na biashara sana. Mtu anatoka Mombasa. Last year tulikuwa na watu wa Narok hapa. Hata wewe unakaa ni wa Kawangware, wewe unakaa hujatoka hapa. Wewe sio Witeithie. So watu wa Witeithie, mlinde area yenu. Are you together? Kwa sababu sasa unajua sisi tukiona hawkers tunafikiria ni wa area. So ukiona hawa watu si wa area na ndio wanaharibu, mnafanya nini? Mnatengeneza area yenu, mnaambia hapa kuna sheria. And we love you and you are part of our community. Tunaelewana? Na hatuwazuii kufanya kazi, lakini tunataka mfanye kazi na mpangilio.
Mpangilio.